Liyadhuku aladhaba, wajihisi kuwa wanaadhibiwa. Sasa swali ni kweli kimafundisho ya kisayansi kwamba ngozi ya binadamu huchomeka ikafikia sehemu yule mchomekaji hasikii maumivu? Baada aya hii kuzungumza karne ya 7, katika karne ya 19 ndio ikagundulika kwamba there are 5 degrees of burns, kwamba ngozi ya binadamu huchomeka katika degree 5. Kuna first degree, kuna second degree to 5 degree. Na kila moja iko na maelezo tofauti na kila moja ina ujuzi na maajabu yake. Walipoisoma Qur'ani wanasayansi wakakubaliana kwamba in the first degree burns, mtu anapochomeka ama anapochomwa na moto, ngozi inapoungua katika degree ya kwanza, wakasema there is less pain can heal at home, ni kwamba hapo hana maumivu makubwa sana katika mwili na anaweza kupata huduma tu za nyumbani pale pale, ana haja ya kwenda labda katika mahospitali makubwa na si nyinginezo. Wakasema in the second degree burns, katika seko, yani kuchomekaji wa ngozi katika degree ya pili, wakasema blisters appear with which pain must visit doctor, ni kwamba ngozi sasa imechomeka kiasi cha kutoa malengelenge. Sasa huyu mgonjwa hawezi kupona akiwa pale nyumbani, wanasema lazima atoke nyumbani mguu wa kwanza wa pili mpaka kwa daktari. Daktari atatumia vipimo, dawa na ushauri mbalimbali ili kumtibu mgonjwa katika second degree burns. Wakasema tena in the third degree burns, ngozi inapochomeka katika degree ya tatu, wakasema the skin is severely damaged, ngozi ya binadamu inakuwa imeharibika kupita kiasi. Sasa hawa wataalam waliposoma aya hii chini wakasema after the third degree there is no pain anymore. Pain is experienced when the skin begins to grow. Wakakubaliana madaktari baada ya mafundisho ya Suratu Nisa kwamba baada ya mtu ngozi yake kuchomeka kupita digrii ya tatu kwenda mbele, wanasema hakuna maumivu tena kwa mchomekaji huyo, na iwapo atasikia maumivu ni wakati ngozi yake inaanza kumea upya, ndipo atajisikia mwilini maumivu makali. Hii ni aya katika Qur'ani inasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba. Aya hii ni ya kwanza ambayo iliwastaajabisha wasomi wa kisayansi na kukubali kwamba Qur'ani si maneno yaliyotungwa na binadamu. Nikienda katika Suratul Rahmani katika aya ya 19 mpaka 21, Mwenyezi Mungu tena afundisha somo maalumu linalofahamika kama clinology. Pale Mwenyezi Mungu aliposema marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayi ala rabbikuma tukadhiban. Hapa wanasayansi wote wakasarenda amri, kwa sababu kunazungumziwa two bodies of flowing water meet together, starting barrier between salt water and sweet water. Allah sema bainahuma barzakhun la yabghiyani. Kama hujanielewa vizuri, yabidi unisikize vizuri. Marajal bahraini, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzitenganisha bahari mbili, yaltaqiyani, zenye kukutana, bainahuma barzakhun la yabghiyani, katikati ya bahari hizo mbili, yani maji ya chumvi na ya tamu, kuna kizuizi pale maarufu kama barzakh ama baria kisayansi. Asema Mwenyezi Mungu la yabghiyani, maji hayo hayachangamani kabisa. Sasa wanasayansi wakataka kujua, je, hiki kizuizi kinachoitwa bari hapa ni kizuizi gani? Kiko maumbile gani? Na kiko vipi ili wakipige picha? Yani hapa mfano unapozungumzwa bahari mbili ni kama Mediterranean Sea na River Nile. River Nile ni maji ya sweet water. Yanapoingia katika Mediterranean Sea, maji ya chumvi, Allah azungumzia maji ya baridi na ya chumvi pale yanaposhikana, bainahuma barzakh, katikati ameweka bari ya kizuizi, la yabghiyani, yale ya chumvi hayawezi kuharibu ya tamu, wala ya tamu hayawezi kuharibu maji ya chumvi. Utafiti wa sayansi na teknoloji kwa karne ya 21 unasema kwamba usomi wa kisayansi na teknoloji mpaka kufikia karne ya 21 haujakuwa na maelezo powerful ya kukamilika kueleza ile barzakha ni kitu gani, kimekaa vipi, bali wanasema tu kuna kitu ambacho kitaalam wanaita homogeneous space kisayansi, lakini bado vipimo vya kisayansi havijaonyesha wazi homogeneous space iko ukubwa kiasi gani, iko maumbile gani.
Wanasema kwa karne 21 katika ulimwengu wa sayansi yabidi waongeze zaidi elimu na utafiti ili kuifafanua hii Suratul Rahmani katika aya ambayo ni ya 19 mpaka 21. Nikitoka hapo nimalizie aya ya pili kwa kuwa nimebakiza dakika 5 hapa, naenda katika Suratu Zumar aya ya 21. Hii aya ndugu zanguni inatupa habari ama inatufundisha somo zima la geography. Najua watu wengi hawatambui kwamba masomo yote ya kiulimwengu ya kisayansi Qur'ani ndio imezungumza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa yuwasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanu thumma yahiju fatarahu musfarra inna fi dhalika laayatin liulil albab. Mwenyezi Mungu asema amjaona nyinyi kwamba anna Allaha anzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu yuateremsha maji kutoka mawinguni, fasalakahu yanabia fil ardhi, yale maji anayapitisha chini kwa chini katika ardhi, akayafanya kuwa ni chemchem ya maji tena katika ardhi. Akasema thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwan, kupitia yale maji ambayo yametoka mbinguni yakishatupwa kwenye ardhi yanapita chini kwa chini, tena yale maji yanatoa mimea mbalimbali yenye rangi mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu mwisho asema hapa kuna mazingatio liulil albabi, kwa watu wenye akili. Kitaalam utaona kwamba aya hii inavyoeleza, utaona kwamba when rain falls it left some water in some areas, though there are some lakes, rivers and sea water, these are water and still they have water cycle starting with evaporation, condensation and falls down as rain falls. Utakuta kwamba maji ya mawinguni yanapoteremka, hii aya kuna vitu vitatu hapa yatueleza. Yale maji yanaposhuka kutoka mawinguni, kwanza kabisa ile mvua inapoteremka huacha maji maeneo sehemu tatu. Kwanza inawacha maji ya bahari, mengine yako baharini, na inawacha maji katika sehemu za maziwa na maji mengine hata katika vishimoshimo tu. Yote haya ni maji, huwezi kuyatofautisha. Lakini wanasema wataalam kwamba somo hili linaanzia katika evaporation. Yale maji yanapoteremka kutoka mawinguni, yanapotupwa ardhini, yanazama, yanaingia chini ya ardhi. Yakishaingia, Mwenyezi Mungu asema thumma yukhriju bihi zar'a. Hii ni evaporation. Kunapatikana cha kwanza ambacho ni evaporation, joto kali linalotokana na yale maji yaliyopita ardhini. Evaporation ambayo ni joto linapanda tena kwenda hewani. Joto hili likipanda likifika kule hewani tena linajitengeza kitu cha pili ambacho ni condensation, mawingu ambayo yanasimama tena hewani upya. Yale mawingu yakisharudi tena hewani yanajitengeneza mvua tena, inarudi tena katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ilmu ama Suratu Zumar namna inavyotufundisha. Na ndio maana ukisoma katika Suratu Nuri katika aya 43, 44, Mwenyezi Mungu asema alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yuallifu baina thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu min as-samai min jibalin fiha min barad. Hapa kunazungumziwa mountains, masses of clouds katika suratu ambayo ni Suratu Nur. Na ukirudi katika sura fupi kimaelezo yenye aya chache mno, Suratu Nabai kuanzia aya ya 12 mpaka 14, Allah sema wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Hapa kunazungumziwa hydrology and water cycle katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kimebeba kila aina za kiilmu, na ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuisoma Qur'ani na kutambua kwamba haya yanayosomwa katika ulimwengu yote Qur'ani imeshazungumza. Hakuna kitu kilichoachwa ndani ya Qur'ani. Na kwa vile nimeambiwa niongeze kidogo dakika moja, nataka kumalizia na aya moja katika Suratul Qiyama ili tujue kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kina ilmu tofauti tofauti ndani ya kitabu hichi cha Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ayahsabu al-insanu allan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Hapa kitaalam kunazungumziwa vitu vya kiajabu kabisa. Mwenyezi Mungu asema ayahsabu al-insan, hivi wadhani binadamu, allan najma'a 'idhama, Kwamba sisi hatuna uwezo wa kuikusanya mifupa yake kuwa hai baada ya kufa? Akasema bala, sivyo anavyodhani binadamu. Qadirina ala an nusawiya banana, tutamfufua na tuna uwezo wa kuzisawazisha ncha za vidole vyake. Angalia hapa kitaalam, Mwenyezi Mungu wakati anasibisha kufufuliwa viumbe siku ya Kiyama na kuwa hai na kila kiumbe kutambulikana mbele ya Mwenyezi Mungu, amewacha viungo vyote, Allah akataja ncha za vidole, qadirina ala an nusawiya banana, ambapo hapa kitaalam kunafundishwa somo maalumu la fingerprints. Hii ni fingerprints, utaalamu wake ambao unafundishwa katika hii surati Al-Qiyama. Ni somo muhimu sana ambalo leo Qur'ani inasema hivi karne ya 7 kwamba qadirina ala an nusawiya banana, kwamba tuna uwezo wa kuzinyanyua, yani kuzisawazisha ncha za vidole vyake huyu binadamu. Tayari karne ya 7 inazungumzwa hivyo, na katika karne ya 19 ndio inajulikaniwa kwamba fingerprints zimegawanyika katika sehemu nne. Fingerprints can be classified into 4 categories, kwamba zimegawanyika tofauti tofauti, kuna ya kwanza, ya pili mpaka ya nne. Karne ya 19 ndio inagundulika hivyo, lakini karne ya 7 Qur'ani inafundisha tayari pale karne ya 7 huko. Na ndio maana wewe ukienda sehemu yoyote, somo hili muhimu sana. Nenda katika Central Police yoyote, ukifika kuna mlango juu utaona umeandikwa crime. Crime, wale maafande wanaosoma somo hili la criminal, namna gani watakavyodili na kudhibiti wakora katika ulimwengu, wanasoma sana somo hili la fingerprints. Ukifika pale waulize, nimekuja afande, nataka kujua fingerprints zimegunduliwa mwaka gani. Wale ni watu wazuri, watu wa amani, hakuna shida. Akikuuliza kwa nini, unamwambia fingerprints kabla nyinyi hazijasomwa, hazijagunduliwa, Qur'ani imefundisha karne ya 7. Wewe unatoka zako unaenda zako. Kwa hivyo somo hili likawa linafundishwa ndani ya Qur'ani. Qadirina ala an nusawiya banana, ndio ile unaona kuna arch ya kwanza, arch tinted ya pili, loop ni ya tatu, wall ni ya nne. Hizo ndio fingerprint aina nne, ambayo ni somo ambalo Qur'ani imeshafundisha tayari. Leo sisi hata ukiambiwa kwamba Qur'ani imezungumza sayansi zote katika ulimwengu, wewe hata unaona Qur'ani ni kitabu cha udhu au cha kula tende. Sio hivyo tu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujawacha kufundisha chochote ndani ya Qur'ani hii, kila kitu kishafundishwa kule. Na ndio maana Mtume akaambiwa tena, wala ya'tunaka bimathalin, wasomi watakavyosoma duniani, wasomi wa aina zote hawatakuletea mfano wa elimu yoyote ile, illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira, isipokuwa Qur'ani ishakuletea ukweli uliokamilika na tafsiri bora zaidi. Qur'ani si kitabu cha kukifanyia masahara, ni kitabu kilichokuwa katika daraja ya juu kabisa, ambacho kila kitu Qur'ani ishazungumzia. Na ndio maana nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha kiteknoloji, lakini kwa sababu Waislamu tumechelewa, makafiri wametumia teknoloji kwa ajili ya kuweza kuwanyanyasa umma wa mtume katika ulimwengu wote. Kwa sababu sisi Waislamu ukisoma qadirina ala an nusawiya banana, baadhi yetu wafunga msaafu waenda zako. Myahudi akishasoma hiyo anatumia computer technology, anataka kujua hii banana, kwa nini Mungu ametaja fingerprint hapa? Anapata ilmu kutumia Qur'ani, alafu wao wanakuja kutuzunguka wanasema wataitumia dunia na kuitawala kupitia silicon computer. Silicon computer ni kupitia fingerprint yako tu, ambayo wewe kwa kidole chako hiki leo zina faida nyingi. Ukitaka kupiga kura lazima uweke finger yako pale. Ukitaka kutambulikana wewe ni raia kama vile nchi Kenya ama Ethiopia, kuna baadhi ya nchi ambazo huwezi kuwa raia mpaka uweke ile finger yako pale. Si hapa peke yake, nchi nyingi. Sasa naona adhana ndiyo hiyo, tutapenda inshallah kuishilia hapa, tuwai salati al-asri, na inshallah mada hii ni ndefu. Kesho inshallah tutaendeleza kuzungumzia evolution of the world na the origin of man. Tutazungumzia kwa mipito ya kisayansi na mujibu wa Qur'an. Nataka Waislamu tutambue kwamba wanasayansi mambo mengi sana wamechukua katika Qur'ani na mengi yaliyozungumzwa katika Qur'ani wameenda makosa. Tutayatambua inshallah siku zinazoendelea hapo kesho.
Nasikia adhana hiyo, nimekatiza hapa, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya adhana kuna dakika ngapi mbele? Tosha, tosha. Basi ndugu zangu Waislamu, baada ya adhana kutakuwa na dakika 15, kisha baadaye ndio tuwahi ibada msikitini. Si mwalimu wetu wa mada za science ataendelea kwa dakika 10, halafu dakika 5 itakuwa kujiprepare kwa ajili ya udhu, kisha tuwahi asir tena ndio turudi hapa. Naam, karibu Mwalimu Hussein uweze kumaliza mada hiyo kwa dakika 10.
Inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Qur'ani ni kitabu cha kiteknoloji na Uislamu haujaharamisha kutumia teknoloji katika maisha yetu. Lakini ninachokukumbusheni ni kwamba sisi baada ya kitabu chetu kuwa kimezungumza kila sampuli ya ilmu na tukawa sisi tumechelewa, wao wakatu overtake. Sasa tusipokaa makini, wanasema wataishika dunia na kuitawala kupitia silicon computer. Na ndio maana nikasema kwamba katika baadhi ya vitu ambavyo huwezi fanya wewe kama kupata passport ama baadhi ya vitu vingine, mpaka hii finga yako iwekwe pale ndani. Maana yake ikishawekwa ile finga kupitia silicon computer na ile PIN namba yako, popote utakapokwenda wao wanakudhibiti kupitia PIN namba yako ambayo imetumika kupitia finga yako pale katika kidole chako pale. Na ndio maana wameleta kitu ambacho kinaitwa internet. Internet ambayo wewe unafikiri kwamba internet, ukiambiwa internet kijuujuu utafikiri kwamba mwingine ukimwambia internet ni hatari, akwambia sasa ina hatari gani? Kila mmoja hapa yuatumia internet, lakini angalia hii walivyoileta hii internet ni kama njia ya kuweza kusaidia watu, lakini lengo kubwa ni kuweza kudhibiti na kumaliza kila binadamu. Na ndio maana wakaiita internet. Ukisema inter Kiswahili kila mmoja ajua hapa. Inter ni kama kiashirio cha kuingia. Unaposema net maana yake ni wavu tu, mambo yako wazi. Unaposikia internet unaingia katika wavu. Lakini sisi ndo hatujakaa tukajiuliza, wavu huu anaekewa nani? Huu wavu. Na mkuta Muislamu leo akipiga kifua kweli kweli akwambia, Bwana Abdalla, anga zangu mimi barabara. Haya, kwa nini bwana? Sasa niko katika internet. Sasa wewe alikwambia internet ni kitu kizuri nani? Kwa hivyo japo tutatumia, lakini sasa wenzetu wanatumia hiyo hiyo internet kwa anga za juu zaidi, baada ya sisi kwamba tumechelewa na mafundisho yako katika Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kizito mno, na kutokana na dakika ambazo nimepewa 10, nitajaribu kuzungumzia Surat Al-Mu'minuna katika aya ya 17. Tutaingia katika hii Surat Al-Mu'minun aya ya 17. Ikifika time shekhe wangu mtanigongea kidogo nipate kutanabba, kwa sababu swala iko karibu. Wanasayansi tena wakaichunguza Surat Al-Mu'minun katika aya ya 17 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin, kwamba hakika nimeumba juu lenu njia saba juu ya ulimwengu, wama kunna 'anil khalqi ghafilin, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kwa kuziumba zile njia saba. Allah hakuziumba kwa kusahau. Sasa ukiangalia katika ulama umma, modern ulama, wanachuoni wakongwe wazito wa zamani kama vile Ismailu bin Kathir al-Qurashi na wengineo, wanasema sab'u taraiq, wanasema ni samawatu sab'i, mbingu saba. Modern ulama, wanachuoni wa kisasa katika ulimwengu wa sayansi, wakapambanua zaidi, wakasema katika aya zote za Qur'ani zilizotaja mbingu, Allah alitaja kwa majina yake, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati. Lakini aya hii peke yake Mungu hakutaja mbingu kwa jina lake, kasema sab'a taraiq, njia saba. Hapa kuna ilmu tofauti ambayo yafundishwa tofauti na zile aya nyingine zote zilizotaja saba samawati. Hawa ni modern ulama.
Modern scientist wakachukua maelezo haya katika vipimo. Walipoingiza aya hii katika vipimo vya kisasa, wakasema there are 7 layers between the universe and earth, kwamba kunapatikana tabaka 7. Ziko tabaka 7 tena ziko hewani tu, 7 layers ama 7 strips kati ya mbingu na ardhi, ziko hapo hapo kati ya hewa. Na wao katika kuisoma Qur'ani na kuisapoti kitaalam wakazitaja kwa majina yake. Ya kwanza wakasema from the earth 13 miles upwards is the first layer called troposphere, which carries 99.999 of all the gases or air in general. Wasema unapotoka chini ya ardhi kwenda hewani maili ya 13, si kilomita. Naposema maili ni tofauti na kilomita. Maili moja ni sawasawa na 1.60 kilomita, yani maili moja ni sawasawa na kilomita moja na mita 60. Sasa unapotoka katika ardhi kwenda juu hewani, wasema maili ya 13 katika hewa ya kwanza wanaita troposphere, imebeba 99.999 ya hewa zote, kama vile oxygen 21%, nitrogen 78%. Ukiangalia kama hii carbon dioxide 0.03, hydrogen 0.07 na nyinginezo zimebebwa katika troposphere karibu na sayari ya Earth ama karibu na dunia hapa tunapoishi. Hii ni Qur'ani, lakini nani ambaye alifanyia utafiti Qur'ani akagundua masala haya? Leo watu wasiokuwa Waislamu wanagundua haya, wanakubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanasikitika, wanasema walikufuru masaa mengi, miaka mingi katika dunia. Lakini leo masomo haya leo hayamfaidishi Muislamu peke yake, mpaka asiyekuwa Muislamu elimu hii anaisoma, na ili aendelee kiulimwengu lazima akubali kusoma. Na ndio maana Mungu akiitaja Qur'ani asema hudan linnasi, Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote, si kwa Waislamu peke yao. Na ndio maana ili neno nas, wataalamu wa balagha wanasema ni aljamu almuhalla bil alif wal lam liyufida alumum. Mungu akisema Qur'ani hudan linnasi, wanasema neno nasi ni neno la jamu, Allah amelitamka kutumia alifu na lam akikusudia watu wote wenye dini mpaka wasiokuwa na dini. Qur'ani ni mwongozo kwa wao. Na kama si mwongozo, wapinge kwamba kweli hakuna 7 layers baina ya mbingu na ardhi. Ama mtu aje apinga tuambie hapana bwana, hewa nitrogen katika sayari ya Earth haipo 20, katika 21%. Ili Qur'ani iwe si mwongozo kwao. Qur'ani inakubali kwamba ni mwongozo kwa watu wote, mpaka yule asiyekuwa na dini, japo aingii msikitini, akisoma Qur'ani atapata kazi, kama ni posta ama ofisi ya serikali atapata kazi yake. Baada ya kwanza asome Qur'ani apate elimu, alafu kisha atamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake. Yote haya Mwenyezi Mungu ataka tuweze kumjua yeye, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Qur'ani inazungumza elimu zote. Na kitaalamu katika hii troposphere, bado dakika, kuna hewa moja hapa kitaalamu wanaita nitrogen. Hii hewa iko nyingi zaidi hapa, kuna maana maalumu hapa. 78% imebebwa hapa. Wanasema so as to protect the earth from freezing during the night when the sun is not available. Wasema kwamba hii hewa nitrogen ni nyingi zaidi katika hapa troposphere kuliko hewa nyingine, kwa sababu kazi yake Mungu ameiweka nyingi zaidi kuilinda dunia, ambapo mafundisho ya Qur'ani yanasema dunia katika masaa 24, nusu dunia ni mchana na nusu dunia ni usiku. Maelezo ya Kiislamu na Qur'ani inasema hivi. Kama uamini pia sasa hii piga simu Ujerumani, ni saa 10 ama ni usiku kule. Sasa kitaalamu wanasema kwamba ile nusu ya ulimwengu ambayo ni usiku isije barafu ikaganda ikawagandisha watu wakafa. Ikifika usiku jua likizama, nusu ya dunia ambayo ni usiku kule, nitrogen inafanya kazi zaidi kupambana na ile hewa ambayo ya barafu, kusudi watu wapumue kama kawaida, waendeshe gari zao kama kawaida, watu waswali kama kawaida bila kudhurika. Na lau hewa hii ingekuwa chache, basi ingekuwa usiku ukifika kwanza dunia nzima ya ganda ya barafu. Kama hujanielewa, angalia sayari ya tano, Jupiter ni sayari ya tano kutoka katika Mercury, na hii ni ya kwanza kwa ukubwa kuliko zote, ambao wataalamu wanasema lau kama itachukuliwa sayari ya Earth yenye ukubwa wa kilomita 110 million miles square, kwa Kwamba hii sayari ya Earth ina ukubwa wa maili milioni 510. Lau kama itatiwa katika sayari ya Jupiter, italazimika dunia kuingia 10,000 times itoshee katika sayari ya Jupiter, pamoja na maili hizo nyingi milioni 510, lakini itaingia mara 10,000 itoshane na sayari ya Jupiter. Wanasema wanasayansi, hewa ya nitrogen katika Jupiter is very small, ni ndogo sana, kichache hewa hii. Inapofika usiku, wanasayansi wanasema ikifika usiku katika sayari ya Jupiter, hewa hii kwa sababu si nyingi, barafu ama baridi upanda mpaka kufikia katika 300 negative. Jupiter inaganda, inakuwa kama mfano wa chuma. Ukichukua chuma na kugonga katika sayari hiyo, ina maana utaona matokeo yake ni kama wagonga chuma vile. Sasa sayari ya Earth ambayo kuna viumbe dhaifu kama wanadamu na wengineo, ingekuwa hewa hii nitrogen iko chini, haina si nyingi zaidi, ingekuwa usiku ukiingia tu sayari ya Earth yote ni barafu. Alafu Mungu angelazimika asubuhi ya pili aumbe Adamu mwingine na Hawa, watu waanze upya. Yote Allah akayaepusha, akaweka kituo cha kwanza karibu na dunia ambacho kinaitwa troposphere, kwa mujibu wa Surat Al-Mu'minun katika ulimwengu wa kisayansi. Mpaka hapa twendeni tukaswali.